Number 2, law of divine location. Law of divine location. Hii nilizungumza kwa sitazungumza kwa mapana sana. Law of divine location. Mungu akubariki tu kwa sababu uko mahali popote, anakubariki kwa sababu uko mahali alipokuagiza uwepo. Anamwambia Ibrahim, nenda katika nchi nitakayo kuagiza. Sio unafunga tu hapa unasema bana mimi naenda kuishi Malawi, mimi naenda kuishi Zambia. Mungu amekuagiza ukaishi huko. Nchi manake ni geographical location. Manake kumbe hata kukaa kwenye mitaa utakiwa tu ukae kiholela holela. Kwa sababu kuna mtaa kumbe ukienda unaweza ukakutana na destiny helper wako. Alafu wewe destiny helper wako yupo huku, wewe umeenda zako kaa Gongo la Mboto. Na ulikuwa unatakiwa kukutana naye kwenye kikao cha mtaa. Sasa nenda kwenye nchi nitakayokuagiza. Mafanikio ya kifedha yanatokana na ulipoagizwa na Mungu kuwepo. Ami tu aseme unajua nimechoka huu mtaa una madimbwi, una nini? Nimechoka huu mkoa bwana, watu wamebanana sana, population kubwa Dar es Salaam, ngoja nende nikalime zangu Tanga. Watu wanafanikiwa kifedha na Mungu amekuelekeza ukae wapi kwa wakati gani na kwa namna gani.